Nafikiri mafanikio bado hatujafikia ambapo tunapaswa kwenda ama tunapaswa kukifanya, lakini tunashukuru kile ambacho kinaendelea kwa sababu inaonyesha kwamba ni maandalizi yalianza mapema yakafanyika, watu wakaona nini kinapaswa kufanyika kikaweza kufanyika. Lakini kikubwa zaidi nafikiri kinachoendelea, pongezi kubwa ni kwa ajili ya kocha pamoja na benchi la ufundi lote, nikiwajumuisha na wachezaji, kwa sababu wao ndo wanafanya kazi kubwa sana. Wao ndo wanahakikisha kwamba kile ambacho kimekuwa kimewekwa kama mpango, wao ndo watekelezaji wakubwa. Kwa maana sisi wengine kazi yetu kubwa tu ni kuchora ramani na kuona kwenda kuwakabidhi wao sasa ili waweze kwenda kuitafsiri ile ramani. Kwa hiyo binafsi kinachoendelea, pongezi kubwa nazipeleka kwa kocha, kwa sababu kocha ni mgeni, lakini pia aliamua kukubali kuja kufanya kazi na sisi, lakini pia aliamua kuja na mipango yake ambayo sisi tuliibariki na tukahakikisha kwamba tutamsupport katika mipango yake ambayo yeye amekuwa akiileta kwenye klabu. Kwa hiyo kikubwa nafikiri mipango yake yeye zaidi ndo inasababisha kuonekana timu yake imekuwa na upendo, timu imekuwa na umoja. Kwa hiyo sisi tunachotokea kama klabu tuna recognize hicho kinachoendelea, lakini pia tuna trust kile ambacho kocha anakifanya, lakini pia tuna appreciate vile ambavyo wachezaji wanakwenda kutimiza yale ambayo kocha anakuwa anawatuma.
Sawa, kwa ishara hii ya kuanza vizuri msimu, pengine mnaamini kwamba mnaweza mwisho wa msimu kafikia yale malengo yenu ambayo mmejiwekea, ambayo kila mmoja pengine angetamani kuyajua hayo malengo ni yapi KMC msimu huu wanakihitaji?
Unajua bado naona mapema sana, lakini unajua ushindi ni mchakato na mchakato wake ni point 3. Pale unapokuwa unapata point 3, una maana unakuwa kwenye mchakato ule ambao umekuwa umejiwekea. Sasa ili uweze kupata ushindi na kila kitu ni triangle iko ile. Kwa maana kuna uongozi, kuna benchi la ufundi, kuna wachezaji. Hawa watu watatu wakiwa kitu kimoja, wakazungumza lugha moja, wakaweza kutafsiri kile ambacho wanakizungumza kwa pamoja, kila kitu kinawezekana. Na ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye klabu ya KMC. Lakini kila klabu ina vision, lakini pia kila klabu ina matamanio na malengo ambayo wanakuwa nayo. Sisi malengo yetu makubwa tu ni kuhakikisha kwamba tufanye vizuri, tumalize ligi tukiwa vizuri, kwa sababu kila mtu anafahamu tulikotoka. Tumepambana sana last season, tumekuwa na msimu mgumu sana ambapo tulikuwa na majeruhi wengi sana, ikapelekea timu ikayumba sana, lakini tukatambua yale, tukajua kwamba yalitokea, tulishajifunza na tukaamua kuboresha baadhi ya maeneo na mazingira. Ndio maana ukiangalia hata sasa hivi wakati tunafanya usajili, wakati timu inasajiliwa, mwalimu anajaribu kushawishi, bwana tumhitaji, tumchukue huyu, tumchukue huyu. Unajua kinachotokea, inawezekana mwalimu akawa anamtaka mchezaji fulani, lakini msimpate yule mchezaji kwa sababu mnakuwa mmeenda sokoni, mnaenda kupambana. Sasa wewe mwenyewe unaelewa, unapokuwa sokoni anayekuwa na kisu kikali zaidi anaweza kupata nyama nyingi zaidi. Kwa hiyo lakini unaweza kumkosa yule ambaye unamhitaji, lakini ukampata yule ambaye alikuwa anaendana na yule mwalimu ambaye anamhitaji. Kwa hiyo watu wengi hawakutegemea kama klabu ingeweza kufika mpaka hapa ilipofikia sasa hivi, kwa sababu aina usajili tulikuwa tumefanya. Tumesajili wachezaji wengi sana ambao ni wadogo. Lakini sisi kama klabu tulikuwa tuna vision ya kuhakikisha kwamba tunakwenda nao kwa misimu miwili mpaka mitatu. Maana hata ukiwaangalia wachezaji hao wa KMC wana mikataba muda mrefu. Kwa maana tuliamini kwamba twendeni kwenye tumeshapata timu mpya, kocha mpya, tukaitengeneze timu msimu wa kwanza, msimu wa pili, sababu tulijua kwamba timu ni mpya kwa asilimia 90, wachezaji walikuja wapya, wachezaji ambao ni wageni wengi kwenye klabu, lakini wengine pia hata ligi kuu ni wachezaji wageni, lakini tuliwaamini. Unajua ukimwaminisha mtu ukampa confidence anaweza akafanya mambo. Unaona kama unaweza kaona siku ya jana Dennis ni goalkeeper ambaye amekaa zaidi ya msimu minne kwenye timu ya KMC hajawahi kucheza. Lakini siku ya jana kaaminiwa, amepewa nafasi, ameenda kuperform, ametoka na clean sheet. Kwa hiyo unapomwamini mtu, naye mwenyewe pia akiona kabisa nimeaminika, akipata confidence ana deliver.
Okay, sawa. Umezungumzia mafanikio ya timu yanaletwa na Triangle kwa maana ya uongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Ipo minong'ono ambayo inasema kwamba waajiri wa zamani wa kocha wenu, si ndio? Wamerudi tena kwake wakiwa wanahitaji huduma yake. Nyie ndio viongozi wa timu. Bila shaka kama yeye pia atahitaji kuondoka lazima awape taarifa nyie. Kama amepata pia ofa lazima awape taarifa nyie. Kwanza kwa hiki ambacho kinasema kwamba mwalimu amepata ofa, yeye kama mwalimu ameshawasilisha kwenu, bwana mimi nina ofa hii na hii, ama na nyie mnazisikia kama ambavyo tunaona kwenye mitandao ya kijamii?
Sisi wenyewe tunalisikia kama mnavyolisikia nyie, kwa sababu mwalimu ana mkataba na klabu ya KMC. Kwa hiyo nafikiri kinachoendelea ni kile kwamba mwalimu anaonyesha ule uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo unajua unapofanya vizuri wanasema kwamba give credit to due. Ukifanya vizuri utapongezwa, na namna ya kupongezwa ndo kama hivi sasa. Huenda wakati mwingine labda ya ni ile kuonyesha kwamba mwalimu ana uwezo mkubwa, anaweza labda pia akaenda kwa sehemu kubwa zaidi, lakini kinachoendelea mpaka sasa ni rumors na mwalimu hajasema taarifa yoyote na hakuna chochote kile kinachoendelea. Tunachojua sisi mwalimu anaendelea na majukumu yake na kwa ajili ya maandalizi ya michezo iliyobakia ligi kuu.
Ikitokea akiwasilisha kwenu, mpo tayari kumwachia?
Sasa hili ni yeye mwalimu, unajua yeye ndo anaona kwamba kuna muda huwezi kumzuia mtu kutaka kuondoka kwa sababu ya anakuwa na sababu zake binafsi ambazo lazima pia uziheshimu, unaona. Lakini ninavyomjua mimi mwalimu ni kocha ambaye ni professional sana, ni kocha ambaye ni msikivu sana, na ni kocha ambaye alishakubali na alisha adapt mazingira ya KMC, ashakuwa mwana Kinondoni, kwa hiyo anafurahia kuwepo KMC. Kwa hiyo ikitokea ni yeye sasa ndo anaweza kufanya maamuzi, kwa sababu mikataba ipo, kuna clause zipo kwenye mikataba, kwa hiyo mikataba ina mambo mengi sana, lakini inapofikia pahala kama mtu anaamua akapata changamoto sehemu nyingine, sidhani kama unaweza kumzuia. Lakini mimi ninachoamini basi sasa hivi ni yeye ni mwalimu wa KMC na anaendelea na majukumu yake kama ilivyo siku zote.